Nikupongeze sana Meya, maana bila ya wewe baraza lako lisingeweza kuisimamia halmashauri vema katika kuhakikisha kwamba mradi huu unafikia hapa ulipo. Ndugu wananchi wa Mbeya, kimsingi mipango mikakati ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya rais ni kuhakikisha kwamba majiji yetu yanaendelea kuboreshwa na kuwa majiji ya kisasa. Mbeya ni jiji. Kwa ukubwa wake sio sahihi kutokuwa na maeneo maalum kwa ajili ya kupaki magari. Kwa ukubwa wake sio sahihi unatembea mitaani unakuta magari yamepaki. Chochote kilicho katika eneo ambalo hakistahiki kuwepo, maana yake ni uchafu. Na kwa maana hiyo niwapongeze sana kwa kufanya maamuzi ya kuwa na eneo la namna hii. Mbeya oye! Katika kufikia azma hiyo, mimi niungane pamoja nanyi kwa sababu ninayo imani ndiyo mliokuwa mna kiu kubwa ya kuhakikisha kwamba magari yanakuwa na eneo maalum la kupaki kwa ajili ya ustawi wa maeneo na mazingira ya jiji letu. Nitumie fursa hii sasa kutoa maagizo. Kwanza, sina wasiwasi na nyinyi, maanake lengo lenu ni kuhakikisha kwamba magari yenu yanapaki hapa. Lakini yapo magari ambayo yalikuwa hayapaki eneo la hapa karibuni. Kwa hivyo basi nitoe siku 5 watu wa mazingira pamoja na OCD na watu wanaohusiana na usalama wa barabarani. Baada ya siku 5 hizo kwa kweli tutawalazimisha wale ambao wako nje waingie hapa. Lakini kwa sasa hivi wale wote wanaosikia maelekezo haya wahakikishe kwamba ndani ya siku 5 wameshajipanga kutoka katika maeneo yao wanakuja hapa, na hii ni parking maalum kwa ajili ya magari maroli yanayofanya kazi ndani ya jiji. Kwa hiyo waje hapa. Tutakuwa na mpango mwingine kwa yale yanayotoka nje yanaleta mizigo kutoka mikoani, tutayatengenezea tena eneo maalum la kupaki katika halmashauri ya wilaya. Kwa sababu nilivyoangalia na kupitia hizi taarifa inavyoonekana, wapo watu ambao watakuwa wanapaki magari yao hapa kila siku na wanalaza. Wapo ambao watakuwa wanalaza kila siku. Na wakurugenzi kama mmeona, mmeonyesha wanatakiwa kulipa shilingi 5,000 kwa siku. Kwa kweli ni fedha nyingi sana. Kwa labda nielekeze kutoka shilingi 5,000 twende mpaka shilingi 2,000. Mbeya oye! Mbeya oye! Vijana oye! Kwa hiyo bila shaka nadhani mkurugenzi wamepokea maelekezo haya na utashirikiana kikamilifu na wanaohusika kuhakikisha kwamba hilo linatekelezeka. Lakini kwa namna ya kipekee kama nilivyosema, siku 5 zinatosha wale walio pembeni kujiuliza kuhusu kuja hapa. Baada ya hapo tutawalazimisha waje hapa ili tuweze kuwapata kwa pamoja, tuweze kuwamonita kwa pamoja, lakini pia itasaidia wale ambao wanaagiza bidhaa zao wawe na mahali pamoja pa kuweza kuzipata. Na wale ambao mtakuwepo hapa, maana yake mtu akiingia Mbeya anajua wapi nitapata huduma ya maroli kwa ajili ya mizigo yangu.